Tunawakaribisha tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Ndugu wafuatiliaji wa channel yetu, tunatambua wafugaji wengi tumekuwa tukikutana na changamoto ya mafua kwa kuku. Hasa hasa kwa tunaofuga kwa njia vifaranga wadogo, changamoto imekuwa ni kubwa. Kuna hii chanjo ya mafua jamani, ya dukani ambayo kifaranga huwa anapewa siku ya 7. Chanjo hii kuna wakati unaipata yenyewe kama yenyewe ni ya mafua tupu, imeandikwa IB. Lakini nyingine kuna chanjo ya mafua nyingine ambayo imeandikwa NDIB. Hii ni chanjo ya mafua pamoja na kideri. Sasa hii chanjo kuku huwa anapewa siku ile ya 7 au ile wiki ya kwanza. Sasa kuna hii changamoto inaweza ikawa hivi, kabla ya hii siku ya 7 haijafika unakuta kuku wako tayari walishapata mafua, wale vifaranga tayari walishapata mafua, au unaweza ukapata changamoto ambayo ukawa unaikosa hii chanjo ya mafua. Kwa sababu hii chanjo ya mafua ni muhimu kwa sababu wafugaji wengi tumekuwa tukipitia hii changamoto ya mafua na inatusumbua sana. Na kama tunavyojua mafua yakiingia kwa kuku kutoka ni mtihani. Utapambana, unaweza ukafanikiwa kuponesha mafua kuku wote au baadhi wakabaki kuwa na mafua. Ndio maana imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa leo hii nitakushauri kwa wewe mtu ambaye unaweza ukawa na hizi changamoto mbili, labda kuku wako wamewahi kupata mafua kabla ya siku 7, au huwa wana hiyo tabia ya kuwahi kupata mafua kabla ile siku ya 7 hujawapa chanjo ya mafua, au una changamoto ya kuipata hii chanjo, kwa sababu hii chanjo sio maduka yote inapatikana, na ni kwenye maduka nadhani makubwa makubwa ya mifugo utaweza kuipata hii chanjo ambayo unaizungumzia, chanjo ya mafua, na sio maeneo yote, ni kwa baadhi ya mikoa nadhani ndio inapatikana, lakini maeneo mengi bado haipatikani. Kama unaweza ukaipata na kuku wako siku 7 zimefika au huwa zinafika hawapati mafua, basi wachanje, ni muhimu sana, itakusaidia. Lakini kwa wewe ambaye unapenda kutumia vitu vya asili au una changamoto ya kuipata hii chanjo au kuku wako huwa wanawahi kupata mafua kabla ya hii siku ya 7, naomba unisikilize mpaka mwisho ili ujue ni kitu gani unatakiwa kufanya. Tumekuja na huu ushauri kwa sababu sisi wenyewe kuna wakati huwa tunapitia hiyo changamoto. Hasa kuna namna ambayo huwa tunaifanya na tunaimaliza kabisa changamoto hiyo. Kwa mfano sasa hivi tulikuwa tuna vifaranga, lakini ilipofika siku ya 7 tukakuta kama wameanza kuwa na dalili za mafua. Hata pia tulivyokuwa tumeulizia ile chanjo ya mafua ya dukani, tuliambiwa bado haijafika. Kwa hiyo tukaona hapa tunafanya kitu gani? Tulichokifanya sisi tuliwatengenezea dawa nzuri ya mafua ambayo inaweza ikatumika kama kinga ya mafua ya asili. Tulivyowapa kama tiba, kuku wamepona vizuri kabisa, vifaranga wetu wamepona mafua vizuri kabisa. Ndio maana tukaileta hii mada kwenu ili hata nyinyi wafugaji ukikumbana na hii changamoto ujue unafanyaje, au kama unataka uifanye kabla ya changamoto basi ujue unafanyaje. Nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa na kundi la mafunzo ya ufugaji. Ukilipia shilingi 5,000 unapata darasa kwa muda wa miezi 2. Utapata kuona sisi jinsi ambavyo tunawalea kuku wetu kuanzia siku ya kwanza mpaka wanakuwa kuku wakubwa, tunawapa huduma gani, tukikumbana na changamoto tunafanya kitu gani. Kwa hiyo utaona vitu vingi, utajifunza vitu vingi, lakini pia ukijiunga na hili kundi utaweza kutangaza biashara yako popote ulipo na utampata mteja huko huko ulipo. Ikiwa tu umelipia shilingi 5,000 umeunganishwa na kundi, utauliza maswali, utajibiwa, utatangaza biashara yako na pia utapata darasa. Na kama unahitaji ushauri utaupata ukiwa umelipia hiyo shilingi 5,000. Kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kina hatua za kumlea kuku kuanzia kifaranga mdogo mpaka anakuwa kuku mkubwa. Utaelekezwa humo kwenye kitabu huduma ambazo kuku huyu atazihitaji au kifaranga atazihitaji, formula mbalimbali za kutengeneza chakula. Kama wewe mfugaji umekuwa una tatizo la kutengeneza chakula, labda ukitengeneza chakula kuku wako hawatagi vizuri au hawakui vizuri, basi kwenye hiki kitabu kuna formula nzuri ambazo ukizitumia unapata matokeo mazuri ndani ya muda mfupi sana. Kama ni ya kutaga ndani ya siku 5, kama kuku alitimia kutaga, amefikia miezi yake ya kutaga, basi ndani ya siku 5 utaona kuku wako akiwa ameshaanza kutaga mayai makubwa mazuri na yenye ubora. Formula ni nzuri sana kwa wewe mwenye hii changamoto. Nunua hiki kitabu cha safari ya ufugaji, utakuja kunishukuru na utakifurahia sana. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki ni kizuri mno.
Ukikipata kitabu hiki naamini utafurahi sana. Kitabu hiki kina tiba zote za asili, kinga zote za asili za kuku pamoja na vitamini mbalimbali za asili za kuku. Ni kizuri mno mno mno. Kwa wewe mdau wa tiba za asili, kwa wewe unahitaji kupunguza gharama za kununua madawa ya dukani, kwa wewe mdau wa tiba za asili kwa ujumla, kitabu hiki kinakufaa mno, utakifurahia sana. Kuku wako watapata afya nzuri, hautakuwa na changamoto za magonjwa ya hapa na pale, na utafurahia ufugaji. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp, wewe ndo unakitoa copy huko ulipo. Nikikutumia kitabu unapeleka stationery, wanakutolea copy, unapata kitabu kabisa, au unaendelea kukisoma humo humo kwenye simu. Gharama ya hivi vitabu ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Safari ya ufugaji ni 10,000 na tiba ya asili ni shilingi 10,000. Pia tuna formula ya kumnenepesha jogoo. Formula ni nzuri, yani ni formula kiboko, sijawahi ona. Ukiitumia vizuri kwa muda mchache matokeo ni makubwa, jogoo anapata uzito mkubwa na anapelekwa sokoni. Hii formula inatumika kwa jogoo pamoja na kwa kuku ambao wamedumaa. Inafanya vizuri sana, inakupa matokeo ya haraka sana, unafurahi mwenyewe. Hii formula ni shilingi 5,000 tu. Ukilipia shilingi 5,000 unatumiwa WhatsApp, ni soft copy. Unatumiwa WhatsApp, unatengeneza chakula chako. Ni formula nzuri, imesheheni vitu vya asili vingi, vitu vinavyopatikana kwenye mazingira ya kawaida na kwa bei nafuu, na unawapa na unapata matokeo mazuri kabisa. Kama unahitaji hizi huduma, chukua namba kwenye video na ututafute. Pia kwa wewe mtu unayetaka kutengeneza chakula cha kuku, kuna mashine inauzwa. Mashine kubwa ina uwezo wa kutengeneza chakula mpaka tani 2. Hii mashine ni shilingi milioni 8. Kama unahitaji, tutafute pia. Sasa nikimalizia na somo letu la leo la namna ambavyo sisi huwa tunakabiliana na yale mafua ya awali kabisa, yale mafua ambayo huna chanjo, huwezi kuipata chanjo, au unatamani utumie chanjo ya asili ya mafua, au kuku wako wadogo wameshapata mafua na hauna uwezo hata wa kununua dawa ya dukani. Basi utafanya kitu kimoja, utaandaa vitunguu saumu vyako, utakuwa na kitunguu saumu kimoja kizima. Pia utaandaa tangawizi nusu, tangawizi ile ikate nusu. Hapa ninaowazungumzia ni wale vifaranga wadogo, kwa sababu hii ni kama chanjo. Hii hapa ni kama chanjo ya mafua. Utakuwa na tangawizi lako, kama ni kubwa utaikata nusu. Usitumie tangawizi kubwa sana, inaweza ikawaletea shida. Kitu kingine utaandaa kitunguu maji. Kitunguu maji utakikata upande, utakata katikati, usikiweke kile kitunguu maji kizima, kikate upande. Lakini pia unaweza kuweka na pilipili, unaweza kuweka na pilipili mbili au moja, au pilipili unaweza usiweke kabisa, ila kama unazo mbili au moja unaweza ukaiweka. Kama wameshapata mafua tayari, wana mafua yanawasumbua, weka na hii pilipili. Lakini kama ni kwa ajili ya kuwakinga tu, usiweke hizi pilipili. Ishia hapo hapo kwenye kitunguu maji, kitunguu saumu, tangawizi, utaandaa na limau lako. Baada ya hapo, utachukua hivi vitu vyote, utavisaga, utaweka kwenye maji lita 10. Limau yako ukiwa nayo moja, hata ikiwa ndogo tu ipasue katikati, tumia ule upande mmoja tu kwenye maji lita 10. Weka kidogo mchuzi kidogo tu kwenye maji hayo lita 10, usizidishe limau. Ukizidisha limau kuku hawatakunywa. Yale maji watayaona ni machungu sana. Kwa hiyo kama unataka kuwakinga, jaribu kufanya hayo niliyokuambia. Ukifanya hivyo, uwape kwa siku 5. Wape kwa siku 5 mfululizo. Kama unaweka na vitamini hii hapa, unaweza ukaichanganya kabisa na vitamini ambayo unaweza kuwa unaitumia vitamini ya dukani, japokuwa sio lazima, ila kama una vitamini ya dukani unapenda kuchanganya, ukichanganya pia hakuna effect yoyote, kwa sababu tumefanya hivyo, tumechanganya vitamini pamoja na huu mchanganyo na hatujapata effect yoyote. Kuku wameendelea vizuri, wananenepa, wana afya nzuri na mafua wamepona kabisa. Walikuwa ni vifaranga wadogo ambao walianza kuonyesha dalili za kukoroma pamoja na kupiga chafya. Baada ya kuwapa huu mchanganyo, vifaranga wetu walipona kabisa na walikuwa na afya nzuri. Jamani, walinenepa. Broiler house sijawahi kuona, walinenepa, walikuwa na afya bora. Nikaja nikajua hivi vitu kama vitunguu saumu, tangawizi, pilipili huwa vina tabia ya kuboost broiler. Kwa hiyo hata haikunishtua kuona ule uzito ni mkubwa. Kama wewe ni mfugaji, jaribu kufanya haya yote, na ukitaka maelezo mengi zaidi ya kumbustisha kuku kwa kutumia vitu vya asili pamoja na kinga za asili, chanjo za asili, vitamini za asili, ukiwa na kitabu chetu cha tiba za asili za kuku, utakuwa umemaliza kabisa hiyo changamoto na utafuga kwa raha kabisa. Hiki kitabu gharama yake ni ndogo jamani, shilingi 10,000 itaokoa vitu vingi sana kwenye ufugaji wako wa kuku. Unaweza kuona leo ni hela kubwa, lakini siku ukija kupata magonjwa kwa kuku, hiyo hela itakuwa ndogo, kwa sababu ukienda madukani utanunua dawa kwa gharama kubwa na kupona bado itabaki kuwa ni probability, wanaweza wakapona au wasipone. Asanteni sana, tunawapenda. Kama una uhitaji wa huduma zetu, chukua namba kwenye video na utupigie.